Lakini jingine ni lile ambalo mwenyekiti amelisema, swala la maboresho ya mabani na chanja zetu za kuanikia. Wakulima wa tumbaku, nataka niwaambie, soko zuri la tumbaku yetu ni ubora wa tumbaku. Ubora wa tumbaku kuanzia kwenye mabedi, shambani na yale matunzo yote yale. Tuombe Mungu asilete mabala yale ya mvua, si za mawe, si na nini, ili kuwe vizuri, tuzalishe zaidi na tumbaku iliyo bora. Kila mmoja na tumbaku, aina ya tumbaku ambayo amejikita, afuatilie ule ubora wake. Na mtendaji wa bodi, nataka nikuombe, fanya kila liwezekanalo wakulima hawa wapate elimu kila msimu ya namna ya kulima tumbaku iliyo bora, ili tufikie hatua tunayoitaka, kwa sababu tumbaku nyingine ambayo inakuwa disqualified inakuwa nyingi kuliko ambayo itachukuliwa. Tungekuwa tunaipeleka yote kama tulivyoagiza, tulivyozalisha, haya swali hili tungeshajibu siku nyingi, lakini wanahitaji elimu wakulima hawa. Na AMCOS, mjitahidi sana kuwa na vikao vyenu vya mara kwa mara kukumbushana tu, kwa sababu wengine si mnazalisha, basi tufuate utaratibu wa huyu anayezalisha vizuri kwa ubora, awe ndio mfano wetu wa kuzalisha tumbaku iliyo bora.